عن عمران بن الحصين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اطلعت في الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء. Nimetizama katika janna nikawaona wengi katika watu wa peponi watakuwa ni mafukara. Watala'tu fi an-nar fara'aytu akthara ahliha an-nisaa, na nikautizama moto wa jahannam, moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupa hii sifa tuliyoitaja ya kutisha, nikaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake, waliyadhu billah. Pengine wengi kati yetu sisi tuweza kuuliza hili swala kama walivyouliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bima ya Rasulullah, kwa nini wao wanawake ni wengi katika watu wa motoni ya Rasulullah? عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أريت النار فرأيت أكثر أهلها النساء. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema uritu an-nar, nimeonyeshwa moto wa jahannam. Falam ara manzaran kalyawm qattu afdha, sijaona mandhari inayotishia kama nilivyouona moto wa jahannam. Wa raaitu akthara ahliha an-nisa, na nikawaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Qalu bima ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini ya Rasul Allah? Qala bikufrihinna, kwa sababu ya kufru walionayo. Qalu yakfurna billah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, humkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliweka wazi hili kwa kusema yakfurna al-ihsan wa yakfurna al-ashir, wanawake mara nyingi hukanusha ule wema waliofanyiwa na waume zao, na mara nyingi huwa wanawakufuru na kuwakanusha waume zao kwa ile kheri waliofanyiwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, law ahsanta ila ihdahunna dahran kamilan au ad-dahra kullah, lau kama utamfanyia mmoja wao wema kipindi kirefu mno, thumma ra'at minka shay'an, kisha akaona jambo dogo kabisa la makosa kwako wewe, qalat ma ra'aytu minka khairan qattu, atasema sijawahi kuona khairi kwa mwanamume kama wewe. Walhadithu rawahu al-Imam al-Bukhari. Kwa hivyo katika sababu zitakazowafanya wanawake kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam ni kutokiri ule wema wanaofanyiwa na waume zao. Na leo ni wangapi katika wanawake wanaofanyiwa wema na waume zao, lakini wasishukuru ile neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa? Kazi yao ni kuangalia ule upungufu ulioko kwa wanaume. Na tukisema hili tusidhaniwe kuwa tuwashambulia wanawake kama habari wanazozieneza. La wallah, na biidhnillahi ta'ala tutazungumza katika pande zote mbili katika jumua zitakazokuja, lakini hili lipo kwa wengi katika wanawake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر النساء تصدقنا فإني أريت أكثركن في النار. Enyi wanawake, toeni sadaka kwa wengi au kwa wingi, kwa sababu nimeonyesha wengi katika wanawake wataingizwa ndani ya moto. Qulna bima ya Rasulullah, wanawake wa kisahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini ya Rasulullah? Qala lianna kunna tukthirna al-la'na, kwa sababu nyinyi mwakithirisha sana kulani.
Jambo dogo ukamwona mwanamke anza kumlaani mumewe au mtoto wake. Watakfurna alashir, na nyinyi hamwashukuru waume zenu kwa ule wema wanaowafanyia. Walhadithu rawahu al-Imam al-Bukhari.